Tumetoka kule mbali sana, ni safari. Kiangazi, pesa ni shida na jua kali, jua kali mpaka nikachoma mbali.
Usiku wa jana umekuwa ni wa kipekee kwa rapa Mabeste baada ya kufanya show yenye mafanikio makubwa ya kuchangisha fedha za kusaidia matibabu ya mkewe Lisa ambaye amekuwa akiugua kwa kipindi kirefu sasa. Tukio hilo ambalo limegusa mashabiki wengi limepata sapoti ya wasanii kutoka tasnia ya muziki, vile vile filamu, ambapo E-Newz kutoka eneo la tukio tumeweza kuongea na baadhi ya mastaa hao na wakaeleza umuhimu wa tukio hilo na namna linavyowagusa. Mabeste ambaye alifunga onyesho sambamba na kutumia nafasi hiyo kuzindua ngoma yake mpya ameweza kushukuru mashabiki na wadau, ambapo unaweza kumsikia leo kwa urefu zaidi akizungumzia tukio hili kupitia Planet Bongo hapa hapa EATV.
Mzee, kwanza nimefurahi kuona wasanii wengi wamejitokeza. Tunaonyesha kwamba wasanii ni jinsi gani tumekuwa tuna ushirikiano na tumekuwa tuna mapenzi wa dhati kwetu sisi wenyewe.
Unajua mimi na Mabeste tukiachia urafiki wetu kimziki, he's my brother musically, lakini pia tuna urafiki na ubrother mbali na mziki. You see, tumekaa wote, so najua ni kitu gani ambacho anapitia sasa, yupo katika wakati mgumu. So kushow love na kumpa support asihisi kwamba watu wamemtenga ni muhimu zaidi.
Nashukuru kwanza kwa uzima na kufika, kwa sababu sisi naweza kusema ni nafasi nyingine kuona kwamba wasanii wenzangu ikiwemo na mimi tumejumuika kuja kujitolea kumsupport msanii mwenzetu. Na nafikiri pia ni kitu kikubwa na watu wamefurahi kwa sababu watakuja wataburudika, na tuna mtu ambaye katika burudani ambayo tunaitoa sisi, lakini kuna manufaa makubwa tena yawezekana kuliko kazi zote ambazo tumekwisha kufanya.
Wekitaka wimbo wacha nivimbe, wacha nivimbe na naka lipsi maringo macho na shingo naza ubingo meoyo.
Star muziki Bongo Flava Belle 9 siku kadhaa baada ya kuachia rekodi yake mpya ya Shauri Zao ameweka wazi kupitia E-Newz kwa rekodi hiyo inayopanda chati kwa sasa ni kazi ya awali kuachiwa, ikiwa imefanywa na mikono tofauti na maproducer ambao hufanya nao kazi siku zote akiwepo Tris na Mona Gangster. Belle 9 amesema kuwa kikawaida katika utaratibu wake hajawahi kuachia rekodi ambayo ameifanya nje ya utayarishaji hao, kitu ambacho kinaifanya Shauri Zao kwa ujio wa tofauti kabisa wa star huyo.
Kuna ngoma nyingi nimezifanya kwenye studio tofauti sija release. Shauri Zao ndo track ambayo nimefanya kwenye studio tofauti nime release. Kwa hiyo na yani mimi na record na Mona Gangster na Twist peke yake. Lakini nime record kwa Rashdon Kill Records na nimeipeleka radio. Track nyingi ambazo ni record na producers tofauti sikuipeleka radio. Nilizikuwa kwenye album peke yake. Kwa hiyo hii track imekuwa na mapokezi makubwa sana kabla hata ya muda wake, kwa sababu track zangu zinachukua muda sana kuhit, lakini imechukua muda mfupi kufanya poa. Kwa hiyo I promise good things coming. Yeah.
Lipsi maringo macho na shingo naza ubingo. Dar es Salaam hata waongee. Oh, maneno hayavunji mfupa.
I give you my heart, I give you my soul, I give you my life. Jackie, I give you my heart, I give you my soul, I give you my goodies. Hey.
Baada ya taarifa za mume mpya wa msanii Jackie Chandiru wa nchini Uganda, Noah Van Vliet, kuwa ni mwanaume ambaye tayari alikuwa na ndoa na mwanamitindo Adut Mawien wa huko Sudan, star huyo ameibuka na kukanusha kuwa mumewe hakuwahi kuwa na ndoa kabla yake. Jackie amesema kuwa hangeweza kufunga ndoa na mtu kabla ya kuhakiki kuwa mtu huyo hana ndoa nyingine, na kusema kuwa watu wamekuwa wakizusha habari mbalimbali kwa lengo la kumfanya aonekane ni kitu cha ajabu mbele ya jamii. Msanii huyo ameweka wazi pia kuwa yeye na mumewe walikutana huko Ulaya kabla ya kurejea kufanya makazi yao Uganda, ambapo maisha yao mapya ndoa yanaendelea kuwa yenye furaha. Jamani, wivu wa nini? Ndoa ni ndoa. What's up people? Leave Jackie to enjoy her wedding.
Bulaya, mbu ngenze kuyaya. Batugambako wano muwala Yudaya, buli agende Bulaya, yagenda kuyiya. I give you my heart, I give you my soul, I give you my life, baby.
Mi naitwa Wastara Juma, niko na
Dominic Nyalifa kama kawaida, Hala 5 tunawakilisha E-Newz na EATV baby. Yeah.
R5.
Chezea Nyalifa.
Chezea Wastara.
Wewe. Don't move and don't touch the dial, baby.
Burudani ni sinema kila siku simi Dominic Nyaifa nawakilisha EATV Chezea, yani ni Chezea. Okay, kuna baby drama hapo Kitani Sinza 21 Job Street. It was her happy birthday yesterday. Oh girl, nice to see you are growing. Happy birthday to you, Tracy. Okay, it's Tracy. She says greetings to my lovely mother Ray Clean Sinza and my daddy in Italy, my lovely auntie Pugu and my best friend Cindy Twets. Lastly, happy Mother's Day to mommy. All right, it was yesterday kini. Nakufagilia sana Tracy. Keep it real baby. Happy birthday. Kuna watoto hapo wamependeza, mmoja kashika hindi hapo, kula mtoto ongeze afya. Nyam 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 nyam. Okay. Toka sasa hivi Dar es Salaam tusome kama Double J, yani Joel Ndui and Joshua Ndui. Tunawapa hayo wazazi wetu wapendwa, Baba Joel na Mama Joel, wote wakiwa survey, Uncle JJ, David Mtengile na mama mdogo wetu Ray Hala 5. Thank you. Okay, kuna brother mwingine from Wajanja Classic Team Media kama na Mr. Stanley Mwani, nao na Cheki News nikiwa na watu wangu kama Moody Best, Juma mwanaharakati na washikaji wote. Hala 5. Thank you my people. Keep watching your show. That's E-Newz. Kama kawa, it's me Dominic Nyalifa. Nafurahi sana picha zenu nzuri kabisa za Hala 5. Ni Z.
I'm Julius from Morogoro. Higher five.
E-Newz.